E bwana, michuano ya The Angeline Cup 2025 imeanza kutimua vumbi hii leo Agasti 17, ambapo leo tumeshuhudia michezo ya ufunguzi. Mchezo wa mapema ulizikutanisha timu za kata ya Kitangiri pamoja na Nyamanoro, na mtanango ulimalizika kwa kata ya Nyamanoro kuibuka na ushindi wa magoli 3-2. Mchezo wa pili wa majira ya jioni uliwakutanisha mabingwa watetezi wa michuano hiyo kata ya Ibungilo, ambao wao walikuwa wakimenyana na kata ya Kirumba, na mchezo umemalizika kwa mabingwa hao watetezi kukubali kichapo cha goli 1-0. Bwana, mara baada ya kutamatika kwa michezo hiyo ya ufunguzi, nilizungumza na mkurugenzi wa The Angeline Foundation ambaye ni Daktari Angeline Mabula, ambaye kupitia taasisi yake ya The Angeline Foundation kwa kushirikiana na Yas, wao ndio wadhamini wakuu wa michuano hiyo, na haya ndiyo maoni yake mara baada ya kushuhudia michezo hiyo ya ufunguzi.
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kuweza kufanikisha ufunguzi wa michezo ya Angeline Cup ya 2025 yenye kauli mbiu ambayo inasema shiriki uchaguzi kwa maendeleo yako, ambapo tunazungumzia habari ya Oktoba tunatiki. Hapa leo kulikuwa na michezo miwili. Mchezo wa kwanza ulikuwa Kitangiri na Nyamanoro, ambao nao ulikuwa mchezo mzuri sana na mkali. Nyamanoro ameshinda kwa goli 3-2 dhidi ya Kitangiri. Mchezo wa pili ulikuwa kati ya Kirumba pamoja na Ibungilo ambao ndo washindi watetezi wa kombe ile walichukua mwaka jana. Lakini kidogo naona leo wamedondoka, wamefungwa goli 1. Sasa kwa kwanza kwao kwa staili hiyo, nadhani nawapa moyo wengine pia kwamba sasa mshindi tayari kishatikiswa, basi kila mmoja anakuwa anatamani kupata ushindi. Na mchezo ulikuwa mzuri kwa kweli, mchezo ulikuwa mzuri sana. Na vijana naona kama vile wanazidi kuonyesha vipaji ukilinganisha na kadi tunavyozidi kwenda mwaka kwa mwaka. Nimeona kuna vipaji vizuri tu katika michezo hii ambayo tumeiona kwa leo. Lakini pia tuwashukuru wenzetu wa Yas Mix ambao ni kati ya wadhamini wa michezo hii, nao wamekuwepo hapa mwanzo mwisho. Tumeona pia nao juhudi zao katika kutoa huduma. Kwa kweli mwanzo huu unaonyesha kwamba mashindano yetu kwa mwaka huu yatakwenda vizuri, kwa sababu kama wadhamini wapo, wachezaji wapo, watazamaji wapo, lakini na vijana wenyewe wana ari kubwa. Walianza kukata tamaa, walifikiri kwamba hayatakuwepo, lakini kama nilivyosema jana wakati tunagawa majezi kwamba hii michezo ilishaingia kwenye ratiba ya chama cha soka cha Ilemela. Manake kila mwezi wa 8 mpaka wa 9 ni Angeline Cup. Kwa hiyo itaendelea kuwepo na tuzidi kuomba Mungu. Na zawadi zipo nzuri tu za kutosha kwa mshindi wa kwanza mpaka wa 4, na zawadi za moja moja kama ambavyo siku zote tumekuwa tukifanya. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba washiriki kwa bidii, ushindani uwe mkali zaidi ili tuweze kupata wachezaji wengine wazuri ambao watakwenda kuibua vipaji vipya. Na tumezoea Ilemela timu kubwa zinakuja kuchukua wachezaji hapa, na wengi wanafanya scouting katika mashindano kama haya. Kwa hiyo tunaweza tukawa tuko hapa lakini kuna watu wanatafuta wachezaji. Kwa hiyo bado sisi tunasema tutaendelea kuwa tanuru la kupika wachezaji na wengine waje kuchukua hapa. Tunasema michezo ni urafiki pia, michezo ni ajira, michezo ni afya. Kwa hiyo hatutarajii kuwa na vurugu katika michezo hii. Na niwatake tu kama ambavyo wafunguzi wa mechi hizi wameonyesha kucheza mchezo wa kistaarabu, basi na imani viwanja vyote vitakuwa hivyo. Kesho kutakuwa na michezo pia pale uwanja wa Sabasaba, bado tutakuwa na mchezo kule Kabangaja na nyingine itakuwepo katika eneo la kule Buswelu. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba tuendelee kushikamana katika michezo hii, lakini tuendelee kujenga udugu na urafiki na mahusiano zaidi. Na ukizingatia michezo ya mwaka huu ina kauli mbiu special ambayo tunalenga kwenye uchaguzi. Na tunapokuja hapa, kwa sababu pia watangazaji wanakuwa wanazungumzia masuala ya uchaguzi, kwa hiyo tunazidi kuhamasisha watu wasikae nyuma, kwa sababu pia mwaka huu ni mwaka ambao tunakwenda kupata viongozi wetu katika uchaguzi wa 2025 Oktoba. Na kwa mara ya kwanza tunaenda kumpata rais mwanamke kwa kupigiwa kura. Na wote siku zote nasema Mheshimiwa Rais aliingia kwa katiba, kwa kufuata katiba. Lakini huu uchaguzi wa 2025 ndio hapo Tanzania tunakwenda kuthibitisha kwamba huyu ni rais mwanamke ambaye amepigiwa kura. Kwa sababu tumeona kazi yake, tumeona namna ambavyo ameendesha serikali yake na matokeo chanya tunayoyaona katika uboreshaji wa huduma za jamii, miundombinu na mambo mengine. Kwa hiyo tunahitaji kuthibitisha tu. Na sisi tunasema Mwanza tumesha verify rais wetu ni Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Usipitwe katika uchaguzi huo.
Kwa majina yangu ni Almas Moshi Almas, katibu wa chama cha mpira miguu wilaya ya Ilemela. Kiujumla sisi kama chama cha mpira, kwanza moja ya mashindano ambayo tunategemea kwenye wilaya yetu ni haya, kwa sababu yamekuwa na mvuto mkubwa. Kama unavyofahamu, ligi daraja la 4 sasa hivi inachezwa kwa kuzingatia umri.
Wachezaji wanatakiwa kucheza ligi daraja ni under 20, lakini tukija kwenye hii The Angeline Cup ni wachezaji ambao wanacheza umri wote. Kwa hiyo tuna wale watu ambao wamekosa fursa ya kucheza ligi daraja la 4 na daraja la 3 wanapata pia nafasi ya kucheza huko na kutafuta vipaji vyao ili waweze kuonekana timu mbalimbali. Katika vitu ambavyo tunataka kuvifanya ni kutengeneza mkakati mzuri wa kusimamia ligi hii ili kuweza kuwaainisha hao vijana na kuwatafutia nafasi kwenye vilabu vingine zaidi na zaidi. Sisi moja ya mashindano ambayo tunayapenda haya kwa sababu yanaunganisha vijana sehemu mbalimbali. Kama unavyoona ligi daraja la 4 inashirikisha vilabu tu ambavyo inawezekana visifike wilaya nzima, lakini mashindano haya tunagusa wilaya nzima. Kama unavyoona mpaka kuna klabu inatoka Base kisiwani kule ambapo ni wilayani. Kwa hiyo sisi hapa tunafurahia kwa sababu wilaya yote tunakutana kwenye ligi hii. Maandalizi kiujumla tunaendelea nao vizuri. Kama unavyoona siku ya kwanza tumejitengeneza, japokuwa leo mvua imetupiga kidogo, lakini tutahakikisha kwamba kila kiwanja tutakuwa na maandalizi sahihi ambayo yanahitajika kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Timu zijitahidi. Kwa mfano leo tumemisi mashabiki, inawezekana kwa sababu ya mvua. Tunaomba timu sio tu timu yenyewe wachezaji 11, timu ni pamoja na washabiki. Kwa hiyo tunawahamasisha waje na mashabiki wao, kwa sababu pia kuna zawadi ya kikundi chenye hamasa uwanjani.
Mashindano ya The Angeline Cup 2025 yanaendelea kutimua vumbi kwenye viwanja mbalimbali, ambapo viwanja vinne vitawaka moto: uwanja wa Sabasaba, uwanja wa sekondari Buswelu, uwanja wa Buru Boys pamoja na uwanja wa shule ya msingi Kabangaja.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.